Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kufungua ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Simba Sports Club, na mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kuelekea katika mchezo huu tunaona vikosi vyote viliweza kuingia kambini kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo mkubwa huu, mchezo ambao utakwenda kuonyesha taswira na nini mwelekeo wa vilabu hivi kuelekea katika ligi kuu ya NBC, mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi yaliyojiri katika kambi ya Simba Sports Club usiku wa kuamkia leo, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa magoli mangapi? Ifahamike Simba wanakwenda kucheza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2021 2022, klabu ya soka ya Yanga iliweza kuibuka mbabe mbele ya Simba Sports Club kwa sababu walikutana katika mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii na Simba alilala bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele, na wakaja kukutana mara mbili katika ligi kuu ya NBC ikaishia sare ya 0-0, na wakaja kukutana katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na Simba akalala tena bao 1-0, bao la Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Sasa mara baada ya hayo yote kutokea msimu uliomalizika, basi ifahamike bosi ama rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Mohamed Gulam Dewji, usiku wa kuamkia leo aliweza kuweka kikao kizito na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tuweza kumshuhudia bosi huyu hakuhudhuria sherehe za Simba Day, lakini ameweza kuhudhuria katika moja ya mchezo mkubwa ambao Simba watakwenda kuanza dhidi ya Yanga Sports Club. Wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo huenda Simba wakifanya vizuri katika mchezo huu wa kwanza, basi itaonyesha mwanga ni wapi kikosi hiko kinaelekea kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo bosi huyo ameweza kukaa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kujadili mwelekeo wa kikosi hiko, malengo ya kikosi hiko. Ikumbukwe malengo ya klabu ya soka ya Simba msimu ni kutoa makombe yale ya ndani yote kama Ngao ya Jamii, ligi kuu ya NBC, kombe la Azam Sports Federation Cup na kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwekezaji huyu ameweza kukaa na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba pamoja na mwenyekiti ya bodi ya kurugenzi Salim Try Again na kuongea malengo, mikakati ya klabu ya soka ya Simba, bila kusahau bosi huyu ameweza kuweka bonasi ya fedha ambazo atakwenda kuwapa wachezaji iwapo watakwenda kuifunga Yanga Sports Club. Inakadiriwa wachezaji wameahidiwa kupewa milioni 300 fedha taslim za Kitanzania iwapo wataifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa taarifa mbaya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambayo imeweza kuzungumkika ni kuhusiana na mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Salum Manula, golikipa huyu, kwa mujibu wa kocha Zoran Maki ameweza kutoa taarifa na kusema kwamba hayuko fiti kwa sababu bado hajawa katika ile utimamu wake wa kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo golikipa huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Hilo ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukimwangalia Aishi Manula, japokuwa Beno Kakolanya anafanya vizuri, lakini Beno na Aishi Manula, hakika Manula anastahili kusimama langoni kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika misimu ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu muhimu ni mchezaji mmoja tu anaofahamika kwa jina Aishi Manula ambaye atakwenda kukosekana, lakini ndio hivyo, rais wa heshima ameweza kuwa motivate ama kuwapa morali wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mechi hii dhidi ya Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment ka comment, kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.